Praise God.
Amen.
This is your time. Hallelujah. So there's a spirit, kuna roho leo itakuja juu yako. Itakuinua hapo ulipo, itakupandisha sehemu nyingine.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen. I want to tell you something you must understand. Nataka niwafundishe kitu mkielewe, wana wa Mungu mlioko mahali hapa. Kulogwa, hawakuwa na pepo, sio sifa njema. Pepo ni kama nzi. Pepo ni kama nini?
Nzi.
Mwambie pepo ni kama nzi.
Pepo ni kama nzi.
Yaani pepo ni kama nini?
Nzi.
Yaani pepo mchafu amtokapo nini?
Mtu.
Kwa hiyo pepo ni uchafu.
Amen.
Yaani pepo ni kama nzi. Anakuja sehemu chafu.
Amen.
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 Kwa hiyo ndani yako anakuwa hana shida na wewe. Yeye ana shida ya kula uchafu uliko ndani kama dampo. Bwana apewe sifa. Kwa ukiwa na mapepo mengi unaonekana wewe ni dampo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
That's why hapa kanisani hatutamani kila mtu awe na pepo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunatamani kila mtu awe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Kila mtu awe na Roho Mtakatifu.
Amen. Mtakatifu.
Ila mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, sintaondoka na pepo.
Bwana Yesu, sitakuwa na pepo.
Mimi sio uchafu.
Mimi sio mchafu.
Mimi sio dampo.
Mimi sio dampo.
Pepo litakaa ndani yangu.
Pepo alitoka ndani yangu.
Uchawi utakaa ndani yangu.
Uchawi hautokaa ndani yangu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Wangapi wameelewa? So nataka watu ambao walishafanya kazi, biashara, mambo yao hayatokei. Punga mkono hivi. Ushawahi kujiuliza kwa nini hayatokei? Leo nitakupa majibu na nini cha kufanya. Bwana apewe sifa. Na sio laana, wala sio dhambi.
Amen.
Sometimes sio uchawi. Sometimes sio umerogwa. Hapana. Amen. Kwa sababu siamini I can pray for you. Siwezi kuombea miezi mitatu, mwezi mmoja, wiki moja ukaenda kuwa na pepo. I cannot believe it. Yesu atakuwa akufa na kufufuka. Bwana apewe sifa. Kama utaenda kuwa na mapepo, Yesu wako alizimia. Mwambie jirani kwamba utaenda kuwa na mapepo, Yesu wako alizimia. Lakini kama alikufa akafufuka, hauwezi kuwa na nini? Na pepo. Vinginevyo alifanyaje? Alizimia. Praise God. Amen. So listen me carefully. It cannot be possible. Haiwezekani mtu umeokoka, unampenda Yesu, hard working, you are doing your business, kila siku anakuroga wewe. Never. Kwa sababu shetani ni kiumbe kidogo mno. Shetani ni kiumbe kadogo sana to you. Na niwaambia Jumapili, shetani alikuwa mwimbaji. Unajua hilo eh? Alikuwa ni mass choir. Alikuwa ni praise and worship. Praise God.
Amen.
Kwa shetani alikuwa praise and what? Nitafundisha Jumapili. Alikuwa praise and alikuwa mwimba kwaya. Biblia inasema kulitokea vita mbinguni. Pepo shetani akapigwa na jeshi lake.
Lake.
Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema alipotupa chini, malaika wengine wakafungwa gerezani mpaka milele. Bwana apewe sifa. Ila shetani akaachiwa.
Amen.
Biblia inasema kitabu cha Ufunuo, yule joka, yule nini? Joka wa zamani afanyeje?
Joka.
Audanganyae, audanganyae.
Ulimwengu.
Yaani kazi ya ibilisi ni kudanganya. Bwana apewe sifa. So you are fighting with the lie devil, not a powerful devil.
Amen.
Au pambana na pepo lenye nguvu. Unapambana na shetani mdanganyaji. Hayo sasa. Bwana apewe sifa. Then nikawauliza swali, okay? Kwamba watu wakifungwa gerezani, kuna wafungwa ambao wanafungwa hawatoki gerezani, si ndio? Na kuna wengine wanaruhusiwa kutoka nini?
Nje.
Nje. Amen. Yule mfungwa aliyotokea nje na aliyefungwa magerezani haruhusiwi kutoka, yupi mbaya? Yupi mwenye hatari zaidi?
Ambao haruhusiwi kutoka. Ambao haruhusiwi kutoka.
Yule ambaye haruhusiwi kutoka, unasema huyu ni muuaji, anatisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini yule aliyeruhusiwa anaonana na raia mtaani. Amen.
Amen.
Huyu hatishi, haogopeshi. Bwana apewe sifa. Huyo madhara yake nini? Ni kidogo. Unajua kwamba raia wakimkamata watamshughulikia. Lakini yule aliyebaki mahabusu haruhusiwi kuona hata nje, inaonekana ni muuaji mkatili. Bwana apewe sifa. Unanisikia nichoongea? Then Mungu akamwachia pepo huyo shetani ambao tunamuogopa shetani. Mungu akamwachia. Tena Mungu anamuuliza, umemuona mtumishi wangu Ayubu?
Kwanza muuliza, Mungu anamuuliza, wewe shetani unatoka wapi? Akamwambia yes, Mungu natoka kutembea tembea huko duniani. Bwana apewe sifa. Anamuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema nimemuona. Si wewe umemzingira? Bwana apewe sifa. Are you listening? Amen. Kwa hiyo pepo, shetani unayemwogopa ni mfungwa huru. Amen.
Amen.
Ambaye Mungu anajua madhara yake, ana nguvu kuliko wewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
The devil you fear is a wicked devil. Are you listening?
Yes.
The devil you fear, huyo pepo unayemwogopa is a wicked devil. Yani ni pepo dogo na alikuwa mwimbaji, praise and worship. Yani mwimbaji anipiga mimi ngumi, cannot be possible. Oh my God. Amen. Huyo pepo hajacheza karate, hajui ngumi. Amen. Yeye anajua sifa, kuimba na kufanyaje na worship. Ndio anakusumbua wewe. Unalala usiku kucha bila kulala usingizi mzuri. Ni praise and worship. Bwana apewe sifa. Amen. Anachokutia anakutia uongo, anasema sitofanikiwa, biashara ngumu, unajidanganya mwenyewe. Sema na ukataa uongo wa ibilisi. I'll be a billionaire in the mighty name of Jesus.
Amen.
Jesus.
Oh, Rabashaka yanta.
Amen.
Tell the devil, don't lie me. Tell the devil, don't lie me. Kazi ya shetani kudanganya, anakuambia wewe ni maskini, hautafanikiwa, maisha yako magumu, utafukuzwa biashara, utafukuzwa kazi. Mwambie don't lie me in the mighty name of Jesus Christ. Bwana apewe sifa. You are a rich, you are a billionaire, you are a good woman, you are a good man in Jesus' mighty name. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema shetani usinidanganye. Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Mimi sio maskini.
Mimi sio maskini.
Mimi sijafeli.
Mimi sijafeli.
Biashara yangu haijafa.
Biashara yangu haijafa.
Mimi sijaachika.
Mimi sijaachika.
Mimi sijakosa kazi.
Mimi sijakosa kazi.
Usinidanganye.
Usinidanganye.
Praise God.
Amen.
Punga mkono, sema usinidanganye.
Usinidanganye.
Sema usidanganye.
Usinidanganye.
Leo nimekuja kutoa uongo wake ndani yako nafanikiwa.
Amen.
Say devil, don't lie me. Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo uko disappointed, unaumia, biashara imekufa, ndio inakusumbua, haujauza, shetani anakudanganya, mwambie ananidanganya. Devil, shetani amekuwa akitudanganya mambo mengi. That's why tunaendelea kuwa hivi jinsi tulivyokuwa. Mambo tunaona hayawezekani, kumbe inawezekana.
Amen.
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 Yaani devil ametudanganya kuona mambo hayawezekani, kumbe inafanyaje?
Yanawezekana.
Inawezekana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ibilisi amekudanganya muda mrefu kwamba wewe hautafanikiwa, kumbe unafanikiwa. Bwana apewe sifa. Are you listening? Amen. Now listen carefully. The book of Ecclesiastes. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. English?
The Bible says, He has made everything beautiful in his time.
Yes. No, no, no. Read it carefully. Slow, slow.
He has made everything beautiful in his time.
Okay, come again. Oh. He has made everything beautiful in his time.
Every beautiful time.
Come again. He has made everything beautiful in his time.
Time. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Kila kitu amekifanya vizuri kwa wakati wake.
Wake.
He has made everything beautiful in his time.
Time.
Listen carefully. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Wake.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa hicho kitu kama sio wakati wake hakiwezi kuwa kizuri. Bwana apewe sifa. Unasikia? Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati. Bwana apewe sifa. Amen. Kuolewa kuzuri sio kuzuri. Ukioa miaka miwili,
Sio kuzuri.
miaka 11, kuolewa kuzuri.
Sio kuzuri. Ndio.
Ukioa miaka 50,
Sio kuzuri.
Ukiolewa miaka 18 sio kuzuri. Miaka 22 na 5 Kuzuri.
Kuzuri. Yes.
Kumbe hata kuolewa kuna wakati. Bwana apewe sifa. Oh my goodness. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuolewa ni kuzuri na kubaya. Kuolewa ni kuzuri na nini?
Nakubaya.
Uongo kweli?
Kweli.
My God. Kuolewa ni kuzuri na nini? Na kubaya.
Nakubaya.
Amen. Kwa atakayeolewa ana miaka 8. Ni nini hiyo?
Kubaya.
Kubaya.
Atakayeolewa miaka 25.
Kuzuri.
He has made everything beautiful in his time. Oh, Rabashaka Yanta Masaya. Are you listening?
Amen.
Amen.
Are you listening? Kuzaa ukiwa shuleni, kuzaa kuzuri kubaya.
Kuzuri.
Kuzaa kuzuri kubaya.
Kuzuri.
Kuzaa watoto kuzuri kubaya.
Kuzuri.
Ukizaa ukiwa form 2 kuzuri kubaya.
Kubaya.
Kwani kubaya?
Sio
Wakati wake.
Kwani kubaya?
wakati wake. Sio wakati wake.
Kwani kubaya?
Sio wakati wake.
Sio wakati wake.
Kwani kubaya?
Sio
Sio wakati
Kwa
wakati wake.
wake.
hiyo mtoto akizaa akiwa form 2, akiwa shule, kuzuri kubaya?
Kubaya.
Sasa amezaa lakini shida ni nini?
Yes. Sio wakati wake.
Sio wakati wake.
Sio wakati wake. Oh my God, oh my God. Bwana apewe sifa.
Amen.
He has made everything beautiful in his time.
Time.
Tell your neighbor, he has made everything beautiful.
He has made everything beautiful.
Kila kitu kizuri kwa wakati wake.
Wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Listen me careful, naenda mahali kuna tishu. He has made everything beautiful in his time.
Time.
Na hapa ndo kuna challenge ya watu wote. Bwana apewe sifa. Hey, hey. Hear me. Hear me. Hear me. Kuna watu mnafanya biashara, mnafanya kazi, mnafanya vitu havitokei. Kumbe inawezekana biashara uliyoifanya wakati huo sio wakati wake. There is something you must do. Tofauti, kuna jambo inabidi ulifanye tofauti na hicho unachokifanya.
Oh yes.
Oh my.
Oh yes. Amen.
Amen.
Listen. He has made everything beautiful in his time.
Amen.
Time.
Kwa hiyo biashara itakuwa mbaya kwa sababu unaifanya wakati ambao si wa kwake. Oh my God.
Amen.
Can I prophesy to someone?
Prophesy.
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 He has made everything beautiful in his time. Mimi Bwana Yesu, kila mwanaume ananiacha, kila mwanaume ananiacha. Miaka 22 wananiacha, 24 ameniacha. Anajua the time will come of 45, 25, 35, 36. The marriage, a good marriage will come. That will be your beauty. Praise God. Punga mkono hivi. There is the power of possibilities. Kwa shetani anakudanganya. Anachokudanganya ni hivi. Bwana pewe sifa. Sema huyu wakati huu ni wakati inabidi a concentrate na biashara, ajenge nyumba, akipata watoto na mme, ana nyumba na kiwanda na ana kampuni, ana magari, watoto wanaishi kwa raha, hawana laana babu yao wala bibi yake. Sasa huyu ni wakati wa kufanya biashara, hajapata ndoa. No, that is not a time of marriage. It's a time of thinking your life, your business, your everything. Oh my God, he has made everything beautiful in his time. Wakati huyu wa kuwaza kujenga nyumba, kufungua biashara, kuwa na kampuni, anawaza me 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 me. Wakati wa biashara unaondoka. Oh, he has made everything beautiful in his time.
Yeah. Woo.
Arabashaka yanta Masaya mahinda Masaya. Who is listening?
Prophesy, Papa. Prophesy.
Labakashoka yanta Masaya.
Prophesy.
Riba saya mayanda. Punga mkono wako hivi. Leo ukitoka hapa maisha yako yanabadilika.
Amen.
Beautiful.
Beautiful.
Umefanya kila kitu kizuri kwa majira yake.
Yake.
Kwa kama kuna kitu kinakusumbua kibaya, sio majira yako, unakifanya wakati ambao sio majira. Kuna jambo la kufanya.
Yeah. Ndio. Yes.
Oh, in the mighty name of Jesus.
Yes. Woo. Prophesy.
I'm prophesying. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God. Kibinti kanifuata juzi. Baba, nilikuwa na mchumba wangu, mimi niko mwaka wa 3, ameniacha. Nikasema amekuacha nani? Paulo amekuacha. Baba ameniacha. Nikasema njoo. Chukua bakora, nimemtandika ofisini. Chapa bakora za kutosha. Nikamwambia unalia Kwa hiyo umekataa, unashindwa kusoma. Baba hata Kiingereza science sielewi. Uelewi. Paulo kakuacha, nimemtandika kweli kweli. Bwana apewe sifa. Yaani yeye anataka kupendwa wakati wa shule. It cannot be possible.
Amen.
He has made everything beautiful in his time. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Nani anaelewa? Punga mkono wako hivi. Sasa ule wakati unapoona kuna shida, kuna changamoto, auelewelewi, huo wakati ambao uelewelewi, kuna jambo la kufanya lenye wakati huo litakao kupa furaha. He has made everything beautiful. Ule wakati ambao unaona unalalamika, sio kuna jambo la kufanya ambalo litakutoa kwenye manunguniko.
Yes. Yes.
He has made everything beautiful in his time.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Yaani ule wakati unaolalamika Mungu anakushangaa. Anajua kuna jambo la kufanya wakati huo, amen, ambalo ile unalolalamika sio wakati wake, amen. Wakati wa kulalamika ile jambo unalolalamikia, kuna jambo la kufanya la kukupa furaha. Mwanangu, kuanzia leo hautakuwa na stress tena. Utakuwa na stress kwa sababu haujui wakati huo ufanye nini. Bwana apewe sifa. Yaani utakuwa na stress kwa sababu haujui wakati huo. Leo nitakwambia utafanya nini wakati huo. I'll tell you what you must do in the mighty name of Jesus.
Amen.
Kuna kijana mmoja amemaliza degree, alikaa nyumbani miaka 3 bila kazi. Amepeleka bahasha na ana hapa second. Akapeleka bahasha kila mahali. Kila mahali. Wanamuita kwenye tabia anakosa. Anakosa. Kaambia kijana, una adabu. Wewe una akili, kazi iko wazi. Lakini sio wakati wako wa kazi. Mungu ananiambia usome CPA. Amen. Usome CPA na master ya nini? Hii miaka mingapi? 3. Kwa hiyo sio wakati wa kutafuta kazi, ni wakati wako kusoma CPA na master ya finance. Kama hizo CPA, kama master, kaajiriwa sasa hivi na shirika la Marekani, analipa mshahara milioni 6. You ule wakati ambao haibidi alalamike sina kazi, kumbe it was a time of him to study CPA and master degree ili apate kazi kubwa in the mighty name of Jesus Christ. Alipokuwa anasoma akasema, oh, ile lalamika na kazi, akasahau kuapply. Bwana apewe sifa. Akaanza concentrate kwenye masomo, akasikia furaha ya masomo. Amen. Akawa na concentrate kwenye nini? Kwa akasahau kwamba kuna hali ya nini ya ajira. Kamaliza mwaka jana degree mwezi wa 11 amegraduate. Mwaka huu tuko mwezi wa 4, kaajiriwa akapata kazi kuwa bosi mkubwa 6 million per month. Wewe unalipa milioni, wewe unapata kazi unapata 700,000 na yeye nani amzidi? Yeye mishahara miwili tu milioni 12. Na allowance juu. Bwana apewe sifa. Nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu. He has made everything beautiful. You have made everything beautiful in his time. In his time. In his time. Punga mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, sintolalamika tena. Huo muda wa malalamiko sina. Kuna jambo zuri la kutokea wakati huu. Wakati huu kuna jambo zuri la kufanya.
Amen.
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 Wakati huu kuna jambo zuri la kufanya.
Amen.
Amen.
Wakati huu kuna jambo zuri la kufanya
Amen.
Amen.
ambalo sio la kulalamika. Kuna jambo zuri la kufanya.
Amen.
Amen.
Luka ukasema there is a beautiful something, there are good things.
Oh yes.
Kuna jambo zuri la kufanya litakuwa kupa raha, likakupa furaha, likakupa amani in the mighty name of Jesus.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Amen.
He has made everything beautiful in his Jesus.
Time.
Yesu alifanya kazi kwa miaka mingapi? Yesu alifanya kazi miaka mingapi? Miaka mingapi?
Mitatu.
Miaka mingapi?
Mitatu.
Miaka mingapi? Miaka 3, si ndio? Ilikuwaje? Yaani wewe angalia huduma ya Yesu ya miaka 3. Only 3 years. Miaka 3 peke yake imebadilisha ulimwengu wote mpaka leo. 3 years. Swali langu ni hili. Hii miaka 30 yote alikuwa wapi? Hii miaka 30 ya Yesu alikuwa anaandaa jambo litakalotokea miaka 3 likashake the world.
Amen. Jesus.
Praise God.
Amen.
He used 30 years to prepare himself for shaking the world. For shaking the world. For shaking the world.
Yes.
He used all consecutive 30 years for shaking the world.
Alitumia miaka 30 kujitengeneza ili ndani ya miaka 3 asheki ulimwengu, asheki ulimwengu.
Mm. Yes.
Unawezekana sasa hivi hauna chochote, mwana wa Mungu aliye hai, ukatumia miaka 2 ya kutokuwa na chochote, ukitokea kila mtu anasema this is the woman, this is the man, this is someone.
Mm. Yes. Yes. Prophesy.
La paketa shakayanta Masaya.
Yes. Prophesy, Papa.
Lobo shikayanta Masaya.
Woo.
In the mighty name of Jesus.
Woo. Ah.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Mm.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Punga mkono hivi. Bwana Yesu akainua matajiri hapa, mabilionea, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hey. Sema hey.
Hey.
Sema hey.
Hey.
Sema hey.
Hey.
Sema hey.
Hey.
Sema hey.
Hey.
Sema hey.
Hey. Hey.
Hallelujah.
Amen.
30 years. Yesu anajipanga.
Mm.
Anajua ndani najiandaa miaka mingapi?
Mita.
30.
Mm.
Lakini ndani ya miaka 3 kazi nitakayoifanya ya maandalizi ya miaka 30, nitausheki ulimwengu wote.
Ah. Yes. Yes.
Nitausheki ulimwengu wote.
Amen.
Kuna mtu hapo atajipanga mwaka mmoja, mwaka mmoja, una learn biashara, una learn kazi, unafanya investment, unatengeneza connection. Utakapotoka ndani ya mwezi mmoja miwili, mwaka mzima, kila ndugu jamaa rafiki aliyeko atakujua kwamba the man is in the town. The woman is in town.
Yes.
The man is in town. The man is in town.
Amen.
Punga mkono wako hivi. Ha.
Ah.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie mwenzako sina muda wa kulalamika.
Sina muda wa kulalamika.
Sina muda wa kupoteza.
Sina muda wa kupoteza.
Sina muda wa kupoteza.
Sina muda wa kupoteza.
He has made everything beautiful in his time.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wamenielewa? Nani anaelewa? Nani anasema Baba, mwaka huu sintolalamika kamwe. Mwaka huu sitakuwa na muda wa kulalamika.
Amen.
Mwaka huu sitakuwa na muda wa kupoteza.
Mm. Amen.
Mwaka huu sintoumizwa na mtu.
Ndio.
Mwaka huu sintoruhusu kuumia.
Sitaumizwa mwaka huu.
Ule wakati wa kuumia, kuna jambo la wakati la kunipa furaha.
Ah. Ndio. Ndio.
He has made everything beautiful in his time.
Jesus.